Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Leo tupo naanza mwanzoni kabisa katika mukaddima. Mukaddima maana yake ni utangulizi. Kabla ya kuanza kuisoma hiyo ahkami tajwid, inabidi kwanza tuijue tajwidi ni nini, ni yapi malengo ya tajwidi. Baada ya hapo inshallah ndio tutaingia kwanza kuisoma hiyo ahkam. Mikdadi wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wote mnao join na kusalimia hapo, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaanza hapa katika somo letu la mwanzo kabisa katika huu mukaddima. Anza hapa mtunzi wetu wa kitabu kutuambia ma haqiqa tajwidi lughatan wa istilahan, ni ipi maana ya tajwidi au ni upi uhakika wa tajwidi? Tukisema tajwidi, maana yake ni nini kilugha na kimakubaliano ya wanazuoni au kimakubaliano ya wanaquran? Wakisema tajwid wanakusudia kitu gani? Hapo kwenye jimu anatuambia atajwidu lughatan, hiyo sini iliyokuwepo hapo nyekundu ni ya sual, jim ni ya jawab. Kwa hiyo anatujibu hapa yeye mwenyewe mtunzi wa kitabu anatuambia atajwidu lughatan, tajwidi kilugha maana yake ni alityanu biljayyid. Akisema kilugha anamaanisha kwamba ukisema tajwid, Mwarabu yoyote ambaye hata hajaenda madrasa anaweza akakuelewa kwamba umekusudia kitu gani. Mwarabu hata ambaye hajaisoma hiyo ahkami tajwidi, ukisema tu tajwidi, yeye anakuwa anakusudia kitu gani au anaelewa kitu gani? Anaelewa kwamba umemaanisha al-ityanu biljayyid, ukifanya kitu kwa uzuri. Umuhimu katika haya masomo, kama mfano somo lililotangulia, somo la lugha na hili somo la ahkam tajwid, uwe na daftari au na notebook na peni yako, uwe unaandika vitu vya umuhimu, sababu masomo mengine sio ya kuishia kusikiliza tu, na kama hivi maandishi yaliyokuja mengi ni ya Kiarabu au tuseme yote ni ya Kiarabu. Kwa hiyo ukiwa na daftari lako au notebook yako unaandika vitu vya umuhimu ambavyo vitakusaidia uweze kulielewa hili somo na hata kulihudhurisha kwa mtu mwingine akihitaji umfahamishe pia. Kwa hiyo tajwid kilugha maana yake ni al-ityanu biljayyid, kukifanya kitu kwa uzuri. Kwa hiyo mtu yeyote atakayelifanya jambo lake kwa uzuri kabisa ni amefanya kwa tajwid. Tajwid. Aha. Anaendelea sasa wastilahan, sasa na kwa makubaliano ya wanazuoni, ukisema tajwidi au wakisema tajwidi wanakusudia kitu gani? Au wana Qur'ani hao wakisema tajwidi wanakusudia kitu gani? Anasema ilmun yu'rafu bihi i'ta'u kullu harfin haqqahu, ni elimu ambayo panatambulikwa katika elimu hiyo au kutokana na elimu hiyo, i'ta'u kullu harfin haqqahu, kuipa kila herufi haki yake. Kwa hiyo watu wa ahkami tajwidi wakisema tajwid wanakuwa wanakusudia ni elimu ambayo katika elimu hiyo inapatikanika haki ya kila herufi. Wa mustahaqahu, na kile kinachostahiki kuwacha kwake, yani kila kinachostahiki katika hiyo herufi. Kami tajwid ni kuipa kila herufi haki yake na kile kinachostahiki katika hiyo herufi. Mfano minasifati, katika miongoni mwa sifa, walmududi na madda, wa ghairi dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo. Kwa hiyo herufi, kila herufi ina sifa yake. Kuna herufi ambazo ukizisoma unazisoma kwa ulaini, kuna zingine unazisoma kwa uzito, kuna zingine hivyo. Kwa hiyo uipe herufi haki yake katika zile sifa zake na zile madda, walmududi na madda.
Wa ghairi dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo, katarqiqi, kama kusoma kwa wepesi, watafkhimi, na kusoma kwa uzito, wa nahwihima, na mengine mfano wa hayo. Kwa hiyo katika ahkami tajwid, watu wa ahkami tajwid au wanazuoni wanakusudia kwamba hii ni elimu ambayo itamsaidia mtu kuipa kila herufi haki yake, na kile kinachostahili kuwa cha kwake miongoni mwa sifa za ile herufi, kama vile madda, herufi kuwa na madda, uipe ile madda, usome kwa madda, katarqiqi, kama kuisoma herufi kwa wepesi, basi herufi inayosoma kwa wepesi na wewe uisome hivyo hivyo kwa wepesi, watafkhimi, na kuisoma kwa uzito, na mengine mfano wa hayo. Hii elimu ya tajwid au somo ya tajwid ndiyo inafanya kazi katika vitu hivyo, au ndiyo maana ya tajwid kiwa na Qur'ani au kwa wanazuoni. Kwa Kiarabu kilugha tu al-ityanu biljayid. Baada ya kuwa tushatambua sasa, anakuja hapa suali anatuuliza, ma ghayatu ilmi tajwidi, lipi lengo la elimu ya tajwidi? Tunasoma tajwidi kwa lengo gani? Tunasoma tajwidi kwa lengo gani? Lipi lengo la elimu ya tajwidi? Anasema ghayatuhu, lengo la hiyo elimu ya tajwid ni bulughu nihayati fi itqani lafdhi lqurani, ni kufikia ukomo wa kufanya vizuri au wa kulifanya vizuri tamko la Qur'ani. Kwa tafsiri nzuri, ni kufikia ukomo, kufikia mwisho wa kulisoma vizuri lile tamko la Qur'ani. Ndio lengo la tajwid, kwamba ifikie hatua kwamba neno la katika Qur'ani lile tamko unalisoma kwa uzuri ule wa hali ya juu. Ndio lengo la elimu ya tajwid. Alama tulukia, hilo neno ulisome kama vile lilivyopokelewa min alhadarati nabawiya alafsahia, katika hadhara ya Mtume. Hadhara akimaanisha zile darsa za Mtume, kama ilivyopokelewa hiyo Qur'ani au kama lilivyopokelewa hilo tamko nalolisoma kutoka katika darsa za Mtume ambazo zilizokuwa fasaha. Wakila, na wengine wakasema lengo la hiyo elimu ya tajwidi saunu lisani, ni kuulinda ulimi, anil khata'i, kutokana na makosa, fi kitabillahi ta'ala, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Haya ndiyo malengo ya elimu ya tajwid, mtu afikie hatua ya kuisoma Qur'ani kwa ufasaha wa hali ya juu. Na pia elimu ya tajwidi lengo lake ni kumsaidia mtu kuulinda ulimi kutokana na kule kukosea kosea. Mtu anasoma Qur'ani anaiponda ponda sehemu ya madda, anatoa madda sehemu hakuna madda, anaweka madda sehemu hakuna shadda, anaweka shadda. Sasa hivyo ili vimuondokee, inabidi alisome hili somo la tajwidi, kwa sababu tajwidi lengo lake ndio hilo. Nafikiri tunaelewana. Kama enda kasi, kuna sehemu haujanielewa niambie, na hapo sijaelewa lengo ni nini, au huenda unaandika huko nimekuacha kidogo, sema na nitakufahamisha kwa uzuri. Anaendelea huyu mtunzi wa kitabu kwa kupatia elimu, anasema idha ata alqari'u, baada sasa ya kuwa kashaielezea hiyo tajwidi, tajwidi ni nini na lipi lengo la tajwidi, anakuja sasa anatufahamisha vitu vingine katika masala ya usomaji. Nasema idha ata alqari'u, pindi atakaposoma msomaji, bilisti'adhati, au pindi atakapoleta, idha ata alqari, pindi atakapoleta au kusoma, bilisti'adhati, kuisoma a'udhu billahi. Alisti'adha ni ile a'udhu billahi, walbasmalati, na akasoma pamoja na bismillahi, wasurati, akasoma pamoja na sura. Fakamu wajhan fiha, kuna njia ngapi katika usomaji wa sampuli hiyo? Mtu akihitaji labda aanze kusoma a'udhu billahi, baada ya kumaliza a'udhu billahi minash shaitani rajim, aje asome sura nini, aje asome bismillahi. Baada ya kumaliza bismillahi, aje ianze ile sura anayotaka kuianza. Hapa kuna njia ngapi ambazo anaweza kuzitumia mtu anayehitaji kusoma hivyo?
Mtunzi wa kitabu mwenyewe anatufahamisha kwa kutuambia fiha arba'atu aujuhin, hapo katika usomaji huo kuna njia nne za usomaji. Katika namna hiyo kuna njia nne za usomaji. Njia ya kwanza ni ipi? Njia ya kwanza anasema qat'ul jamii, utazikatakata zote, akimaanisha kwamba utasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, utapause, alafu utasoma bismillahir rahmanir rahim, utapause, alafu utaanza kusoma hiyo sura unayotaka kusoma. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kama hivyo. Kwa hiyo unasoma a'udhu billahi, una stop, unasoma bismillahi, una stop, then unakuja unaanza sura. Hii ndiyo njia ya kwanza, kama utahitaji kuanzia a'udhu billahi na kuendelea kama hivi. Njia ya pili anasema waslu albasmalati bisurati faqat, kwamba bismillahi ndio tutaiunganisha na sura, alafu a'udhu billahi tutaisoma kivyake. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi nimeisoma kivyake, bismillahi pamoja na sura nimeviunganisha. Unaunganisha mwanzoni mwa ile aya ya kwanza unayoisoma, sio kwa maana usome bismillahi na uiunganishe sura yote. Anza bismillah uje alhamdu unganishe unganishe mpaka aya ya mwisho. Hapana, unakusudia pale kwenye makutano ya bismillahi na aya ya kwanza. Kwa hiyo njia ya pili ni hiyo, utasoma audhu billahi peke yake, alafu utakuja kusoma bismillahi uiunganishe na sura. Mfano katika sura nyingine, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas, kama hivyo. Alafu njia ya tatu, Ukhti Kulthum anasema Suratu Tauba haina bismillah. Sahihi, sahihi kabisa, lakini ni hiyo tu pekee. Sura nyingine zote zina bismillah au tunazisoma kwa bismillah. Njia ya tatu tutasoma wa waslul isti'adhati bil basmalati, tutaunganisha a'udhu billahi pamoja na bismillahi, alafu sura tutaisoma kivyake. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi na bismillahi nimevisoma kivyake, alafu nimeviunganisha, alafu sura nimeisoma kivyake. Kwa hiyo a'udhu billahi na bismillahi nitaunganisha, alafu nitaanza alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ndiyo njia ya tatu hiyo. Njia ya mwisho ambayo ni njia ya nne, tutaunganisha zote. Anasema wa waslul jamii, tutaunganisha zote. Kwa hiyo tutaanza kuunganisha a'udhu billahi, bismillahi pamoja na mwanzo mwa hiyo sura utakayoisoma. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, kama hivyo. Kwa hiyo nimeunganisha zote, a'udhu billahi, bismillahi pamoja na mwanzo mwa hiyo sura nitakayohitaji kuisoma. Kwa hiyo hapo utaangalia ni pumzi yako inaendana na njia ipi, utaitumia hiyo. Utatumia moja ya hizo njia mbili. Watu wa ahkami tajwidi, watu wa nini wa tajwidi, wale kisomo cha tajwidi mara nyingi huwa wanaunganisha, wanatumia njia hii ya kuunganisha A'udhu billahi, bismillahi, pamoja na sura, kwa sababu wale wana mazoezi ya pumzi. Lakini watu wa kawaida wenzangu na mimi, unaweza ukasoma katika hiyo njia ya kwanza ukazikatakata zote, ukasoma a'udhu billahi kivyake, bismillahi kivyake, ukaja ukasoma na hiyo sura. Au unaweza ukasoma hiyo njia ya pili na ya tatu pia, sio ngumu, ila hii njia ya tatu kama pumzi yako ni ndogo, sio nzuri kwako. Tunaendelea sasa hapo kusoma. Nafikiri hapo tumeelewana namna gani tutahitaji kusoma katika njia hizo nne. Tutatumia njia ipi au ni njia zipi ambazo zinatumika katika usomaji huo? Nafikiri tutakuwa tumeelewana hapo. Kama kuna ambacho hakijaeleweka pia unaweza kuuliza, na ninaendelea kuwakumbusha kwamba ni muhimu sana uwe una note hivi vitu vya umuhimu, kwa sababu elimu kwa kuandika ndio inakaa, lakini ukichukulia mimi na kichwa chepesi bana, vinaingia moja kwa moja. Baada ya muda mfupi tuna majambo mengi sana vinakuja vinachopoka mdogo mdogo. Mtu atakuja atakuuliza, utakuwa hauna hata cha kuelezea, au hata mwenyewe baadaye unaweza ukajivuruga, ujue hata kutumia njia ipi, kutokana na haukukihifadhi kile sehemu nzuri ulichofundishwa. Tunaendelea kusoma hapo. Anasema sasa, idha ata alqari'u bilbasmalati baina surataini fakam wajhan fiha, pindi atakapoleta msomaji au atakaposoma msomaji bismillahi kati ya sura mbili, atakaposoma msomaji bismillahi kati ya sura mbili. Fakam wajhan fiha, kuna njia ngapi hapo? Kuna njia ngapi hapo za usomaji? Anasema fiha arba'atu aujuhin, hapo kuna njia tatu za usomaji. Fiha arba'atu aujuhin, hapo kuna njia nne za usomaji. Thalathatu aujuhin jaizatin, njia tatu za usomaji hapo ni zenye kufaa. Alafu wa wahidun ghairu jaizin, na njia moja hapo ya usomaji si yenye kufaa. Njia ipi ambayo inafaa na njia ipi ambayo haifai? Njia ipi ambayo inafaa na njia ipi ambayo haifai? Qat'ul jamii, tunaanza kuzizungumzia njia ambazo zinafaa katika usomaji. Anasema ya kwanza ni qat'ul jamii, tutaziunganisha unganisha zote, tutazikatakata zote. Qat'ul jamii, tutazikata zote, akimaanisha tutasoma mpaka mwishoni mwa sura, tutastop, alafu tutaanza bismillahi, tutastop, alafu baadaye tutaanza ile sura inayofuata. Mfano mwishoni mwa sura Suratun Nas, minal jinnati wan nas, nimemaliza qul a'udhu birabbin nas, ninakuja ninasoma bismillahi afu ninaianza sura inayofuata. Kwa nitasoma bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq. Kwa hiyo hapa nimesoma mwishoni mwa sura, then nikafanyaje? Nikastop, alafu nikaja nikaianza bismillahi, nikastop, then nikaja nikasoma sura inayofuata. Hii ndiyo njia ya kwanza, nayo inafaa. Njia ya pili anasema wa waslul basmalati bisurati, tutaiunganisha bismillahi pamoja na sura hiyo tunayohitaji kuianza. Kwa hiyo ile sura tuliyoimaliza tutaiacha, tutasoma, tutaiacha mwishoni. Mfano, Qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Tuna stop, then tunaanza bismillahi na kuunganisha na hiyo sura inayofuata. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul a'udhu birabbil falaq. Kwa hiyo hii ndiyo njia ya pili, ile sura unayoimaliza. Wapo nafikiri mnasikia baadhi ya maimamu wakisoma sura fupi Wanaziunganisha labda katika baadhi ya rakaa, anasoma imamu sura mbili au tatu. Kwa ipo namna ya usomaji kama huu wanautumia. Kwa njia zake ndio hizi, atasoma ile sura ya mwanzo ataimaliza, atastopu, afu atasoma bismillahi, atastopu, atasoma na sura inayofuata, au atasoma ile sura ya mwanzo ataimaliza, then ataanza, atastopu, afu ataanza bismillahi na kuunganisha na sura inayofuata. Na njia nyingine anasema wa waslul jamii, zitaunganishwa zote, zitaunganishwa zote. Sasa hivi mnanipata? Naam, shukran. Kwa hiyo anasema njia ya tatu tutaziunganisha zote. Tutasoma sura ya kwanza ambayo tumeisoma, then tutaunganisha pamoja na bismillahi, tutaunganisha na sura inayofuata. Tunazungumzia mwishoni. Mfano, Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Kwa mmeona huku mwishoni nimeunganisha ile aya ya mwisho ya qul a'udhu birabbil falaq pamoja na bismillahi pamoja na suratul Ikhlas nini mwanzoni mwake. Hii ndiyo njia ya tatu. Kwa hiyo na wewe utaangalia njia ipi hapo kwako ni rahisi, kama utahitaji kusoma kama hivyo, then utaitumia. Anaendelea kutuambia hapa, wa amma ghairu ljaizi, na ama ile njia ambayo isiyofaa. Kwa sababu mwanzoni katuambia njia zipo nne, lakini njia tatu ndio zinafaa na njia moja haifai. Kwa sasa hapa ndo anakuja kutuambia hiyo njia ambayo haifai. Anasema wa ama ghairu ljaizi, ama njia ambayo haifai, fahuwa ma, nayo ni ile ambayo idha wusila akhiru surati bilbasmalati, pindi utakapounganisha mwishoni mwa sura ukaunganisha pamoja na bismillahi, wa wuqifa wabtudia bima baadaha, pia pakasimamwa hapo baada ya kusomwa hivyo pakasimamwa, then pakaanzwa na ile sura inayofuata. Yaani kasoma ile aya ya mwisho kaiunganisha na bismillahi, alafu badala yake akasimama akuendelea akastopu, alafu akaanza kusoma sura inayofuata. Hiyo ndiyo njia haifai. Na wawajhu adamu jawazihi, na ile sura ya kuto kufaa kwake, annahu, kwamba hakika usomaji huo yuhim, unatia shaka, anna albasmalata min akhiri surati, kwamba kana kwamba bismillahi ipo mwishoni mwa sura. Kwa hiyo ndiyo maana njia hii imekatazwa. Mfano, nasoma mimi Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nasi malikin nas ilahin nasi min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nasi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alafu nikasimama, alafu ndio nije nianze eti qul a'udhu birabbil falaq. Sasa mtu akisikiliza hapa atasema he, kumbe kuna sura ina bismillahi mwishoni. Sasa ile shaka ambayo inapatikanika hapa ndio ikawekwa kwamba njia hii haifai. Lakini baadhi ya wanazuoni wanasema njia hii haifai kama utaenda kusoma kwa watu ambao hawajui. Kama umeenda huko labda sehemu ambayo watu hawajui, hatuwezi tukasema kijijini, wakati kijijini pia wapo wasomi. Sehemu yoyote ambayo umeenda watu hawatambui kuhusiana na hizi ahkam, yani namna gani ya usomaji, ukasoma kama hivi, wao ndio unaweza ukawatia shaka, sema he, bismillahi, kuna sura ina bismillahi mwishoni.
Lakini lau kama umeenda kusoma katika msikiti au umesoma kwa watu ambao wanauelewa mzuri, wanaofahamu mzuri, unaweza pia ukaisoma njia hii na ikawa sio kosa, sababu wanaelewa kwamba bismillahi ni ipo katika sura nyingine. Tunasema ni aya katika sura al-Fatiha, kule ndio bismillahi inahesabiwa kwa ni aya, lakini huku katika sura nyingine tunasema bismillahi ipo katika sura nyingine, na hii sura aliyoisoma ipo kivyake. Kwa hiyo kwa watu wanaojua unaweza ukasoma hivyo, minal jinnati wan nasi bismillahir rahmanir rahim. Umeanza then ukaendelea qul a'udhu birabbil falaq. Kama ukasoma hivyo mbele ya mashekhe, mfano akina Najashi huko au akina Sheikh Ahmad, wao ni mafundi bana wa vitu hivyo, wataelewa kwamba hautowachanganya, hautowatia shaka. Kwa hiyo inakuwa mbaya njia hiyo kwa sababu inatia shaka. Kwa hiyo kama hakuna shaka sio mbaya, ila sasa imezoeleka hivyo na sehemu nyingi wanasoma hivyo, hata watu waende kwa watu wanaojua wanasoma njia hiyo hiyo kwamba bismillah itasoma vyake, haitosoma mwishoni mwa sura kama hivyo. Basi sote tutumie njia hiyo, hata tuende kwa wanaojua na kwa wasiojua pia tutumie njia hiyo hiyo. Nafikiri mpaka hapa somo letu la siku ya leo litakuwa limekamilika. Tumejifunza nini ahkami tajwid, nini maana ya tajwid, nini lengo la elimu ya tajwid, vitu gani tunavifanya pindi tutakapohitaji kusoma audhu billahi, pamoja na sura pamoja na bismillahi, vitu gani tunatumia, njia gani tunatumia au njia ngapi tunatumia. Na kwenye kusoma bismillahi kati ya sura mbili tunatumia njia ngapi? Njia ipi inafaa, njia ipi haifai? Kwa hiyo leo inshallah turidhike na hiko tulichokipata, sio kikubwa, sio kidogo, ni kikubwa sana. Na kesho inshallah tutaendelea na hukumu za nuni iliyokuwa na sakna pamoja na tanwini. Huko ndio tunakutana na masala ya idgham, tunakutana na masala ya izhari, ikhfa wal iqlab. Tunaanza kuingia ndani ya hiyo ahkami tajwid. Nafikiri sote tutakuwa tumeelewana na hakuna swali juu ya hiki tulichosoma, au kama kuna swali unakaribishwa, unaweza ukauliza au mpaka uende ukatwalii kwanza ndio utalipata swali, uende ukarevise kwanza, basi kheri pia hakuna shida, na some dua inshallah. Assalamu alaikum warahmatullah. Ustadhi, ni lazima kusoma kwa sauti bismillahi ama waweza soma kwa sauti ya chini? Hili swali bana lina utata kidogo. Wapo ambao wanasema ni lazima isikike, na wengine wanasema sio lazima kusikika. Wanaosema ni lazima kusikika ni inakuja hivi hivi tu sawasawa na kuto kuwatia shaka wale ambao unawaswalisha. He, kumbe unaweza ukasoma tu bila kusoma bismillahi, na nimesikia kwamba suratul Fatiha ni aya katika sura nini, bismillahi ni aya katika suratul Fatiha. Kwa hiyo kwa watu wasiojua unaweza ukawachanganya. Sasa mbana kama nini bismillahi ni aya katika suratul Fatiha, mbona huyu imamu hajatusomea? Kwa wengine huko anaweza kukupigia mikelele subhanallah kwa kuona kama umekosea. Kwa hiyo ndio maana wengine wanapendekeza usome isikike sauti ya bismillahi tusikie sote, lakini wengine wanasema hakuna, unaweza ukasoma hiyo bila kutoa sauti ya juu, ukasoma tu kwa sauti ya chini na ukaanza sura. Na vigezo vyao kwamba pia imesimuliwa kwamba Mtume pia ashawahi kusoma kama hivyo. Kwa sasa hivi ni vitu ambavyo vinakuwa vina mivutano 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 katika dini, haipendezi. Angalia njia ambayo unaona inafaa kwako itumie, muda wa kuwa unachokifanya kishazungumzwa na wanazuoni waliotangulia. Hivi vyote vishazungumzwa huko. Wapo wanazuoni walikuwa wanadhihirisha, wanazuoni wakubwa tu ambao tunawapata pia walikuwa wanadhihirisha, na wapo wanazuoni ambao walikuwa hawadhihirishi hiyo bismillahi katika sura Al-Fatiha. Kwa hiyo Whatever, vyovyote vile utakavyohitaji, utakavyoona iko sahihi kwako fanya. Moja nini bora tu usiiache moja kwa moja akasema unaenda kwanza kusoma unaanza na alhamdu, basi. Ila katika sura zingine hizi unaweza ukasoma bila kuanza bismillah. Mfano ukasoma kul huwallahu, unaweza ukasoma bila kuanza, sio makosa. Na unaweza ukaanza katikati mwa sura kwa kuanza na a'udhu billahi ukaendelea bila kusoma bismillah. Nafikiri sijui nitakuwa nimeeleweka kitu alichouliza huyu ndugu yetu hapa. Kama nimeeleweka, Allahumma amin, Allah tuhifadhi sote. Naam, kama nimeeleweka, inshallah tumalize darsa yetu hapa kwa kusoma dua. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na mimi nasema jazakumullahu khaira, Allah azidishie kheri, muzidi kupenda kusoma na muhudhurie darsa, itakuwa ni kheri kwenu hapa duniani na baada ya kufa kwenu.